Niseme tu kwamba tusikubali kufanyiwa ukatili, na jamii yenyewe pia ijue kwamba tuna haki sawa. Iko mikataba mingi ya kimataifa, ziko sheria za hapa nchini ambazo zinahakikisha kwamba kila mtu anakuwa na haki sawa. Sasa hawa watu ambao wanabainika kuwafanyia wenzao ukatili wasiechekewe, sheria ichukue mkondo wake. Kupitia polisi jamii tumeona tujikite kueleza hasa wanaume kutoka na kusema.
Mm. Mm.
Unajua tumepata vifo vingi vya watu kujinyonga kwa sababu hawasemi, wanakuwa na vitu moyoni.
Ndio.
Ukatili sio kwa wanawake tu, ukatili ni kwa wote. Sasa tujitahidi kutoka kusema na jamii isikae kimya, tuendelee kutoa elimu. Sisi hatukuandaa shughuli kabisa specific, lakini bado tunaendelea kutoa elimu.
Ndio.
Lakini tunao wadau ambao tunashirikiana nao. Tutakuwa na shughuli kesho ya WiLDAF kuongelea masuala haya ya ukatili.
Mm. Ndio, ndio.
Kimsingi ukatili hauwezi kuisha kwa siku moja.
Mm.
Ni swala ambalo tunatakiwa kulizungumza kama jamii na kuona kabisa ni ajenda yetu sote. Ukatili is not normal. Yani ni kitu ambacho kinaumiza, ni kitu cha kuchukuliwa serious. Sasa ninashangaa huku Njombe kesi zikienda haziishi.
Mm.
Mashahidi wanakimbia, aliyefanyiwa anakimbia. Sasa kama tutaenda na mwenendo huo, hatutamaliza ukatili. Hatupo kwenye kisiwa, dunia ni kijiji.
Mm.
Leo tunapata wageni wengi, tunapata mwingiliano wa watu. Ili mji wetu, ili mkoa wetu, ili wilaya yetu iweze kukua, ni lazima tabia zile ambazo hazifai tuzikatae wote kwa pamoja na tuzipinge. Kuna vitu vya ajabu ajabu, mila ambazo unasikia huko sasa, sijui kujitakasa, vitu ambavyo ukivifuatilia maana yake ni vitu vya ovyo. Kwa hiyo tunanyanyasa wasichana wadogo, wananyanyasika wanaume. Kwenye ziara zangu nilipata story kwenye kijiji fulani kinaitwa Igominyi, wanaume wanapigwa.
Ndio.
Kwa kweli nikasema hii sasa kiboko. Kwa hiyo ukatili uko kote kote. Tunapoangalia hivi, nitoe wito wangu sasa kwa wale matured, yani wale ambao wamesha machua, wanawake wakubwa, tusiendelee kuimba ukatili, tuimbe kujitambua. Ni heri thamani yako kuliko hicho kitu ambacho kinakupelekea kupata ukatili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nadhani juzi mmeona sheria ya kima cha chini ili kusaidia hata wale ambao wanafanya kazi za ndani pia wapandishwe namna ya kulipwa hela zao.
Mm. Mm.
Unajua mazingira kama unayosema, kwa mfano mtu mwingine anaona anafanya kazi kubwa anapata mshahara mdogo.
Mm.
Kwa hiyo inapelekea yeye kuanza kutamani mambo mengine ambayo kimsingi anaweza kumpelekea kwenye hali ya kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo mimi niseme katika hizi siku 16 ambazo tupo, tumemsikia rais wetu ameongea vizuri, ametoa wito kila mtu asimame tupinge ukatili.
Mm.
Tulikuwa kwenye mkutano wa Umoja wa Wanawake, alisema tupinge ukatili dhidi ya watoto, tusinyamaze, tuongee. Kwa hiyo kila mtu asinyamaze. Wakina mama tusinyamaze, wakina baba tusinyamaze, kwa pamoja tupinge ukatili.